Kwa ndoa inaishaga, alafu sasa tuingie kwenye consequences and how do we revive that spark in our marriage.
Okay, asante.
Mm-hmm.
Just in brief, tulisema ya kwamba spark au huo upendo, hiyo joto katika ndoa huondoka, na ni vizuri kila mmoja wetu aweze kuipatia the space ku make sure ya kwamba imerudi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tulisema some amongst many reasons ambayo inaleta hiyo lovelessness, hiyo warmth, hiyo closeness katika ndoa ni ya kwanza tulisema ni communication.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama watu hawaongei na hawaelezi hisia zao, hiyo spark inafika pahali inaondoka. Then inafika wakati watu wako very busy kulea watoto, parenting. Na parenting, kama mtu hataangalia vyema, anaweza patia energy yake yote kwa parenting, hata ndoa na huo upendo wao uweze kuzimia au kuondoka. Then stress, stress ya pesa, stress zile zinakuja za kazi, the general stresses of life, hiyo inafanyanga hata spark kuondoka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tena tuliongea mambo ya trust. Ikifika wakati trust inaondoka katika ndoa, pengine umeshika bwanako au bibi yako kwa message wakiongea, na unaona ya kwamba kuna kitu ilikuwa inatendeka, unaona mtu anaanza kusikia a sense of betrayal na spark inaondoka. Na tena tuliongea mambo mengi, lakini ya mwisho nitasema about health. Kama tulisema ya kwamba watu panga mambo mengi katika maisha, watu wanapanga vile watainvest, wanapanga watajenga wapi, watapeleka watoto wapi. All these things are things people plan, but nobody plans for health challenges. Kwa hivyo zikija wakati mwingine pengine some of these diseases, lifestyle diseases na hizi zingine kama cancer ikija for example, au diabetes or any other challenge, unaona ya kwamba watu hiyo spark inaondoka kwa sababu kuna muda ambao watu hawa, people are not getting very close, the intimacy is gone and there is the fear, wanaogopa kuongea hayo mambo. Kwa hivyo spark inaondoka.
Mm-hmm. Imeenda.
Yes.
Haya, sasa what are some of the consequences ama hatari ya hii spark kuzima ni gani? Kwa sababu maybe kuna mtu pale anasema, ah, si kwani si tulioana tu na tutaendelea kusukuma hivyo, so mimi hata sioni kama hii kitu kenye Rev anaongelelea itaniathiri kwa njia yoyote. So kama ni ikukufa hiyo spark, wacha tu ikufe. Kuna athari yoyote when the spark dies down?
A lot, because spark is like the key ya gari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama huna key ya gari na gari iwe hapo, hutaiendesha.
Mm-hmm.
So that spark katika marriage is very, very important. Inawezeshanga the couple kupigana na mambo mengi na milima ya maisha. Na tena hiyo closeness is very, very important. So some of the consequences, ya kwanza ni emotional stagnation. Na tukiongea mambo ya emotional stagnation, watu wanaanza kusikia lonely,
Aha, uko na upweke na bado uko kwa ndoa, lakini unasema
upweke. Uko kwa ndoa, lakini the sense of loneliness is real.
wow.
Na tena unasikia uko very, very sad.
Mm-hmm.
Unaona watu wakiangalia, pengine wajua, sometimes we equate, tunaangalia, tunafikiria kwamba ukiona mtu akiwa na gari mzuri kwa familia, bwana na bibi, nyumba mzuri, watoto wanaenda shule mzuri, ukiwaangalia on the outside unaweza fikiria wako, yeah, they look very, very happy, but inside it becomes a very lonely home, kwa sababu unasikia ya kwamba uko na upweke and you cannot talk to anybody about it.
Mm. Mm. Mm-hmm. They look happy. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Unasikia uko very, very sad.
Mm-hmm.
And kama haya mambo yataendelea, when there is a lot of emotional stagnation, happiness inaondoka, hata drive ya your plans in life. Beyond getting married, you have a dream and a vision. And it is so sad sometimes people believe just because you're married, your dreams, your desires zilisimama.
Mm-hmm.
And nobody should kill their dreams at the expense of a marriage.
Kwa sababu ya ndoa. Mm.
In fact, I love what, let me nitumie tu Bible inasema, two are better than one.
Mm-hmm.
Why? Watu wawili wakikuja, Mmoja hata kama haelewi ndoto ya huyu mwingine, at least atakuwa cheerleader.
Mm-hmm.
Tamwambia, "I may not understand, but go, go, go." Lakini kukiwa na emotional stagnation, happiness na growth inaondoka. Uko tu, watu wakikuuliza uko aje, mi niko tu.
Niko tu.
You've actually stagnated emotionally. Ya pili ni eroded self-esteem. Unaona, the more there is no intimacy, watu hawapendani, muko tu ni kama brother and sister, as you were saying, it's like more your housemates. What happens eventually, kuna mmoja wao ambao esteem inaanza Kushuka tena sana.
kushuka.
Kwa nini? Kwa mfano, unaona ya kwamba hiyo spark, that romance is not longer there, and what happens is your self worth inaanza kwenda chini. All of a sudden, kama ni mama, anaanza kuona ya kwamba sifai, I'm no longer attractive.
I'm no longer attractive.
All of a sudden anaanza kuongea mambo ya baby fat. Na kama umepata mtoto, kuna hiyo season, na kuna wengine ambao baby fat inakaa na ingine inaondoka tu haraka. All of a sudden unaona pengine the reason there is no love, it's because of how I look. Naye jamaa pengine ana hata yeye, wajua even men, they get self esteem issues. Unaona ya kwamba kama hakuna love, there is no intimacy, there is no sex, anaanza hata yeye questioning his sexual look. Unaona? And as you know, when it comes to men, the greatest challenge ambao wao huwa ni pesa na issues to do with performance in matters sex. Na jamaa akianza kuona ya kwamba pengine it is because I don't look good, na pengine anaanza kufikiria pengine kama kulikuwa na trust issues kama vile nilivyoongea last time, pengine akaona, akaingia kwa simu ya mrembo wake, Ana chat na akaangalia jamaa, akaona yule wana chat, si kuna photo, pengine anakaa tu fiti, ako tu sawa, pengine height, ako height, better height, let me not call it better height, maybe taller, Ni mrefu, ameunga, ako na six pack and all that.
Ya mrembo wake, akapata ana chat. Mrefu.
And yeye pengine anaangalia ako na hiyo, ako na tunaita public opinion kidogo hapo hivo. All of a sudden anaanza kuona, "I don't look good."
Anaanza kujidarau.
See? So self esteem inaanza kwenda chini. Ya tatu ni resentment. When there is no love in marriage, watu wanaanzanga kuchukiana. Unaona ya kwamba jioni hutaki kuona bwanako, hutaki kuona bibi yako, yani everything concerning your spouse unaichukia. Kwa mfano, unaona vile mlikuwa mnachumbiana mkaoana, you used to like everything. Kwa mfano, kama ni mafuta yake unaichukia. You know, when you hate someone, you hate everything.
Everything about them becomes disgusting.
When it comes to their breath, yani you cannot stand it. You can't stand this guy to kiss you, for example. You cannot stand the huyu the lady. Everything, hata vile anapika Inakuboo because the level of resentment Iko juu tu sana.
Inakuboo. iko juu.
Na umeona in my line of work, it is so unfortunate, I have seen couples coming to my office with a very high level of anger and hate towards each other, na anaambia yule mwingine ya kwamba, "I hate you, na kuchukia, even I don't know, sijui kama ni weed nilikuwa nimetake ili nikuoe." And some will go the traditional way of thinking, pengine Uliniroga, ulichukua kamute, all this kind of conversations.
Uliniroga wewe.
And ukisikia watu wakiwa wakiongea such things, it's because resentment has come, iko juu sana.
Iko juu.
Ya tatu ni this, which is so sad, is impaired child development. Wajua katika ndoa, watu, God hubariki watu na watoto. Sasa hao watoto wanakuta ya kwamba baba yao anachukia mama yao or vice versa. Kuna hii lovelessness in the marriage. Unaona ya kwamba Mtoto akitoka shule, shule kuna raha, wanaongea na kila kitu, lakini akiingia nyumbani it's like a prison.
Ako kimya.
Hakuna anaongea na yule mwingine, na kama wanaongea ni akiitisha, "Niletee maji." Kwani inakaa aje? Na unaona ya kwamba even the kind of conversations that go on ni kama every person is rude to the other. So this child or children ambao wanalelewa katika hii ndoa wanainormalize ya kwamba ndoa zinafaa kuwa hivi. Kwa hivyo akifika umri wa kuoa au kuoana, unaona ya kwamba anaendelea because you only propagate that which you sow. Unaona?
Kweli kabisa.
Yes.
Dakika ni 25 tufike mwendo wa saa 7 kamili. Kama una swali kwake Reverend Jane Gitungo ambaye ni Reverend, ni marriage and relationship counselor, uliza kupitia 0719739487 ama 24047. Na maybe pia wewe una struggle, uko katika loveless marriage na haujui consequences za kuwa pale ndani ni gani. Hizo ndo Rev anatuexplainia ama anatuzungumzia kuzihusu. Alafu tena tutakuwa tunazungumzia how do we rekindle the flame after imeondoka pale, tunairudisha ama tunachocheaje ule moto urudi. Lakini endelea kutuma something between 20 bob na 2000 bob. Unatuma kwenda pale kwa paybill ya 440 440, account andika neno Daka, kwa sababu tunakutafuta wewe uwe the next millionaire in town, na kuna mamilionea watatu ambao wanatangazwa every single hour. Alafu tena bado kuna draw ya mamilioni ambayo inafanyika kila baada ya dakika 20. Tena bado kuna draw tatu kila saa, na unaweza ukajishindia mara 5,000 ya kiasi ambacho umewekeza kila baada ya dakika 20, yani deals juu ya deals. Unaweza pia ukajishindia 5000 times ya bet ambayo umewekeza after every 20 minutes, na kuna bonus prizes kibao tu kuanzia 500,000, 250,000, 100,000 ziko pale. Cheza Daka Mamili sasa uwe the next millionaire in town. Na kuhusiana na kupokea pesa, uwe na ile smart eye ya kuangalia hii pesa yangu imejificha wapi. Unabonyeza tu *216#, unachagua kikapu kati ya kapu number 1 mpaka kapu number 6, alafu you stand a chance to win up to 300,000. Utaletewa M-Pesa pop-up message pale, utaweka pin yako na utakuwa deducted tu shilingi yako 50. And any amount by the way ambao unafungulia kwenye any kikapu upatane nayo pale, ile amount ni ya kwako wewe, unang'ara nayo. Alafu tena kama pengine wewe tuseme unabonyeza ile *216# na haupokei vile vikapu, you can always dial *100*5*2*51#. Show inaitwa Mchikicho ndani ya Radio 47, hapa ndipo.
Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo Mchikicho, Mkamburi Chigogo na MC Jaffe. The biggest, baddest mid-morning show. Radio 47. Hapa ndipo.
Dakika ni 23 tufike mwendo wa saa 7 kamili ndani ya Radio 47, hapa ndipo. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Na bado in studio Reverend Jane Gitungo ambaye yeye ni relationship and marriage counselor, yuko na sisi hapa, na bado tunazungumzia maswala ya kuwa in a relationship that lacks spark, a loveless marriage, ama spark imeisha pale kwenye ndoa yenyu. Anaangalia some of the consequences ama madhara ama athari ambayo hiyo something inaleta, kusema kwamba I'm in a loveless marriage. Okay, Reverend, tulikuwa tumefika pale kwa child, umesema ni stagnation
Yes, impaired child development Watoto inakuwa ya kwamba wako na shida na inaendelea hata wakioa.
ya watoto. Unaoa, wewe unapeleka zile tabia uliona kwenyu.
Exactly.
Mimi naolewa, nasema hivi ndo ndoa inafaa kuwa because this is all I know. Sijui mambo mengine. Okay. Zimeisha?
Ya mwisho ambayo there are so many, but the last one ni kwamba the more mtu anaishi katika loveless marriage, the more they get the challenges of health.
Okay.
Yes.
Unapatikana na maybe mambo kama ma stress.
Yes, kwa sababu Of course kuna stress.
that leads to depression.
Na watu wanaingia kwa depression, wengi wako kwa depression. Na unaona hata wengine wanapata ya kwamba other issues like that is blood pressure.
Yeah, inakuja.
unaona, Inakuja na all these other issues that comes with stress. Unaona?
Hata maswala kama ya alcoholism yanaanzia hapo.
Exactly. Yanaanzia hapo, kwa sababu if you don't deal with the challenge of lovelessness, it deals with you with wrath. Unaona? Inakuja na uchungu sana, kwa.
Kwa sababu inakugonga. Na ndio maana tunaambia watu ya kwamba it's very very important for people to attend to the issue. Nasema ya kwamba tuliingia kwa ndoa tukiwa na mapenzi, tulikuwa tunaaminiana, tulikuwa tunasonga vyema, lakini pale tumefika hakuna mtu anataka kuona yule mwingine. Let us sit down, tukae chini tujiulize shida ni gani, what is the genesis, iliingilia wapi? Kwa sababu once you attend to an issue na useme ya kwamba pengine vile I started becoming rude to you, na the moment mtu ameanza kukuongeleshea rude sana, the moment Ehe, unaanza kurudi back.
Vile anajisikia.
There is a lot of space. Au pengine kwa loveless marriage ni vizuri kusema ya kwamba kama katikati yenyu kuna kuanga na uongo mwingi, it's not just about infidelity. Wajua kuna one of the couple anaweza kuwa na uongo, anashinda akidanganya yule mwingine, au pengine anashinda akimwambia kuna hii project, anamwonyesha all the ways. You know there are people who are sweet talkers.
Kuna deals na ngojea.
Yeah, Kwanza ukisikia mambo ya madeals, Kila saa kuna hiki deal.
Madeals. Kina Jafe wase wa madeals.
Madeals.
Kuna kitu tunafukuzia county.
Hata actually county secretary nimeongea naye saa hii. Tunangojea IFMIS. Ni kidole ni IFMIS tu akibonyeza basi.
Exactly. Na anaanza kukuonyesha ya kwamba talks with big time people. Na pengine if it is the wife, anamwamini, anasema then this is worth investing. Anaenda nachukua loan kubwa, Anampatia.
Anawekeza.
Only to realize ya kwamba ameenda, never did anything with it, maybe even went out with women Or did something crazy with it.
With others.
Tena huyo mama anadanganywa tena na tena. Unaona, with time atachoka, ataondoka. Kama ya kwamba unatukanwa kila saa, lovelessness itakuja. Kwa hivyo all those things ndio italeta all these other consequences ambao tumeongea.
Okay. Sasa hebu tuangalie how can we rekindle. Tunachochaje ule moto angalau urudi na tuseme kwamba ndio at some point ulikuwa hapa, lakini sasa hivi we are working towards it na tunaona vile tunaweza kufika mahali ambapo tunataka tufike.
Ya kwanza, very very important, revisit the relationship roots. Mwanze kujiuliza, can you remember when you started dating me? Take that conversation deliberately. Kumbuka vile ulikuwa unanipigia simu mara mingi. Kumbuka vile ulikuwa unanitext. Kumbuka vile ulikuwa unanitake out. Mkikaa chini mwanze kuangalia and you start remembering that together, mtaona ni wapi tuliondoka kwa njia. When did the rain start beating? Unaona, revisiting. Ya pili ni practicing gratitude, kusema asante. Watu wakioana, in the first days kuna kuanga kushukuru sana, asante, you did this for me, thank you. But miaka ikisonga mnazoeana. Unaona kwamba whatever your husband does, unaona it is Your right, it is his role, it is his duty.
right yako sasa.
Kwa hivyo hushukuru. Kama ni bibi yako, especially if the wife is a housewife, unafika nyumbani pengine unaona ni kama you are the one who brings the bread and the bacon. Kwa hivyo unakuja kusema umeshinda ukifanya nini huku, na unaona hiyo nyumba ni safi, Nguo ulienda zikiwa sawa, kila kitu iko sawa, but you never even have the gratitude.
Ni safi.
Pengine huyo the wife alikuwa amechoka, kuna watoto wadogo, amejaribu sana kupika hiyo chakula. Just even appreciating and saying, hey, today this food is good. You'll be surprised gratitude vile ina ignite the fire. Na watu wengi hawana hiyo kushukuru. You don't say thank you. Ukiletewa kitu, It is normal.
Ni normal.
And there is power in gratitude. Even the small things. And even tukisema mambo ya kiudini, tunasema ya kwamba if you are grateful when you see the finger of God, you will see the stretched hand of God. When you're grateful for small things,
utapata vikubwa zaidi.
Exactly. Lakini watu wengi katika ndoa, walizoea.
Hii chakula ni ya I mean, ni kawaida.
Ni ya kawaida.
Unaona guests wanakuja na bwanako, guests wanasema, "Hey, and the food, man, this is how you eat."
Chakula ni tamu.
Ah, we unaona sasa ni nini? You know? Hiyo ingine ni bringing back the romantic gestures. It's very, very important.
What if hatukuwa na hizi romantic gestures from the word go? Kwa sababu najua kuna watu wengi sana wanaanzaga tu kudate, hata sijui eti let's go coffee, sijui unapo, hapana, hizo ni vitu za ku waste time. We tuingie tu tujuane huko ndani, wachana na hizi mambo mingi.
Chigogo, love language is different to every individual. Vile pengine mimi kama Jane naelewa love, pengine sivyo unavyoelewa. Unaona? Na ni vizuri kuuliza ukiona ya kwamba spark imeondoka, ask your partner, how would you want me to love you? How would you want me to love you? Because pengine wewe ulikuwa wajua there are some people's love language ni time. Spend quality time with them. Usiwanunulie kitu. They feel treasured, they feel loved. Alright? Kuna wengine hata ukishinda huko kwa nyumba na wao, useme this weekend I'm going nowhere, nitashinda na bibi yangu au bwanangu, we have time, anashindwa, this guy needs to leave.
Hiyo sio yake. Hauna kazi ya kufanya.
Kwa sababu for him or for her, presence is not important. Pengine yeye ni gifts.
Nataka aletewe kakitu hapo akaone.
Anataka aletewe kitu, na si lazima ikuwe pengine it's a very high cost. Lakini kuona ya kwamba my partner has gone out of his way kuniletea hiyo sweta, kuniletea this small thing, the person feel treasured. Ingine ni expressing verbally. Wajua watu wengi hawajui kuexpress verbally ya kwamba nakupenda. Anataka put one and one always adds to two. I bring food in this house. I fuel your car. I do everything. You should understand that I mean love. And this person, so an outsider anashindwa, huyu mama nini namsumbuanga na vile bwanake nampenda.
Anampenda.
Si ananunuliwa kila kitu. Lakini this woman just wants to hear the three magical words, I love you.
I love you, baby.
Unaona ya kwamba hata kama hasira zilikuwa juu sana, anakaa chini, unashindwa.
Zinashuka.
And in every woman there's a girl, and in every man there's a boy. And understanding how to relate with the boy in your husband and the girl in your wife. There is this girl that arises when certain things that happen. Na ni vizuri tukiongea mambo about bringing back the romantic gestures. There's something this husband of mine called Gitungo says again and again. He says, the moment tumeacha utoto kwa hii ndoa,
Ndo hivyo.
mambo itaharibika.
Hapo ndio mwisho.
It's done.
Yes, there are people who are very, very playful before marriage. Lakini mkiingia marriage, my God, inakuwa it is so strict, so mechanical.
Unakuwa sasa kuwa serious wewe sasa.
Eh?
Ukiwaangalia, you can even tell the sequence, just like the way you understand the laws of physics, how the machines operate and all that.
It's automated. Yes.
You can almost tell this one needs to do this and this for it to work. So mechanical. A marriage should not be mechanical.
Wow.
It should flow.
It should flow. You should make sure ile mchezo mlikuwa nayo, pengine ulikuwa unakuta anapika, unamguza, anaruka, anakwambia sasa wewe wacha ujinga.
Anaruka.
Don't lose that.
All right.
Anakupoint na frying pan, anakuambia we wache utoto.
Yes. Yes. And express. Learn to express using language. Ambia yule mwingine, I love you. Bwana bibi anajaribu sana kununua nguo. And you know when women go to buy clothes, it's not like men. Men anaingia tu shop moja, nataka this and this and this, na ameondoka. Bibi before anunue pengine ameenda shops tano to narrow down to one thing.
Ametafuta, ametafuta. Ni gani?
Amekuja amekwambia, hey babe, nimenunua kanguo. Unaangalia, you don't even say it is looking nice.
Unasema tu, ah, oh.
Ah, hiyo ndio tu ulikuwa nataka kuniambia. Yani hukuwa na kitu ya maana ya kuniambia.
Gosh.
You know, you see to her, she's hurt.
Yeah.
And love inaenda ikidisappear. And sometimes women try so much to express that for you to have gratitude ya kwamba nimefanya hivi. So it is very important, bring back the romantic gestures. Kama ulikuwa, whatever you used to do, bring it back. Yes, very important.
Okay. Dakika ni 11 tufike mwendo wa saa 7 kamili ndani ya Radio 47. Hapa ndipo, na bado endelea kudaka mamili kwa kutuma something between 20 bob and 2000 bob. Unawekeza pale kwa paybill ya 440 440, account andika neno daka, alafu unajishindia up to 5000 times of your bet every 20 minutes. Na pia pale kuna draw ya mamilionea watatu ambayo inafanyika kila baada ya saa, na pia kuna draw tatu every single hour, na kuna draw ya mamilioni ambayo inafanyika kila baada ya dakika 20.
Vidokezo vya habari za kina.
Kindiki ajitenga na dhulma za polisi kipindi cha maandamano, huku akitetea utajiri wake ulioongezeka kwa shilingi milioni 150. Na EACC yachunguza madai ya ufisadi katika kaunti ya Bomet. Watu ya Bomet.
Nyumbani kabisa. 036.
Hapa ni hometown.
Ni hometown kabisa, ni ground.
EACC wanawachunguza.
Wameshashuka huko. Wacha wafanye kazi yao.
Haya na mengine mengi hapo mwendo wa saa 7 kamili, naye Beatrice Maganga.
Vidokezo vya habari za kina.
Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo.
9 minutes ndo tuweze kufika mwendo wa saa 7 kamili ndani ya Radio 47. Hapa ndipo show naitwa Mchikicho, mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Bado Reverend Jane Gitungo yuko nasi in studio na yeye ni relationship and marriage counselor, lakini endelea kubonyeza *216# uchague kati ya vikapu moja from kapu number 1 mpaka to kapu number 6 and you stand a chance ya kujishindia up to 300,000 Kenya shillings. Shilingi yako 50 peke yake ndio itakuwa deducted, utaletewa M-Pesa pop-up message itakuja, alafu wewe mwenyewe unaanza kupiga piga pection pale ndani, na any amount vile nimesema ikiingiana namna hii, wewe inawekwa kwenye M-Pesa account ya kwako, unajitawala jinsi ambavyo unavyotaka. Sasa Rev, manake muda umetupa kisogo, kama kuna mawili matatu ambayo maybe hatujatajia hapo, you can brush through that one, alafu tutamalizia vizuri next week ndo tuchukue maswali.
Sawa sawa. Tazama hizo zingine haraka.
Okay.
Make time for each other. Ni vizuri you schedule date nights, huh? Mnaenda jioni pahali, au pengine if you don't have money, kwa sababu wengine watasema ya kwamba niende date na nini, hatuna pesa, tunalea watoto. Ni vizuri hata just taking a walk in the evening or over the weekend.
Mkiwa tu pamoja.
Mkiwa pamoja. It really does a lot. Na tena trust and forgiveness, kuamini huyo mwingine na forgiving. Kuna watu ambao wamebeba mambo ambao the partner amefanya for the longest. It is very very important ujiambie, and forgiveness is like taking poison and expecting your partner to die. It will never happen. So ya kwamba forgive your partner. Hiyo ingine very very important, rekindle sexual intimacy or chemistry. Hold hands some more. Wajua, tembea na yeye kama mnaguzana. Ni very very important. Na tena sexual intimacy, have curiosity. Pengine inafikanga wakati kitanda cha ndoa kinaanza kukubore kwa sababu there is a lot of routine. I mean, have an open conversation that maybe we may need to change some things. Maybe we need to change our sexual, the sex positions. We need styles. We need to do something different. And it is important watu wajue ya kwamba it is okay to have such conversations, because watu wengi, they want to have something different on how they express love in intimacy in matters sex, but they don't talk about it by changing their patterns of even the initiating sex. Si lazima ugoje bwanako ainitiate.
Wewe mwenyewe pia unaweza ukajituma.
Hata wewe you can initiate because you are together in this road called marriage.
Okay.
Yes.
Aya, kuna mmoja hapa nafikiri Stella na Simiyu, anasema what if spark yangu imeondoka na mume wangu bado iko, nitafanya namna gani? Alafu probably mzee alikuwa anashughulikia majukumu yake vizuri, Alafu inafika mahali anatoka mapema, anaenda kazi, akirudi mkono mitupu, watoto school fees hailipwi. Je, ni lazima hapo tung'ang'ane kurekindle hiyo spark ama naweza nikajiondoa?
Hapo kujiondoa sio solution. Ni kuongea the problem at hand. Wewe unaondoka, unakuja bila pesa, tutafanya aje? Unaona? Na hiyo hiyo vile tulivyosema, having time is very important, kwa sababu time si tu mkuwe mumenyamaza, kuongea mambo ambayo yanawasumbua katika ndoa, very important.
Okay, haya, sawa. So something else maybe ambayo ilikuwa hapa, lakini hilo swali sasa silioni. Tunaweza tu tukamalizia malizia on this conversation because hata time ndio hiyo kweli muda umeisha. So what is your parting shot kwa watu ambao maybe wanasema kwamba this is loveless na tumejaribu lakini I don't know?
What I would say is this: there is hope when you become intentional. Hope is always there, but are you intentional in making sure ya kwamba hii love imerudi? Lazima kila mtu achukue jukumu lake. Lazima you make a step towards getting back that love. It is very possible. Na kama mmefika wakati mmefika mwisho wenyu na mnaona ya kwamba you are almost getting into divorce or separation, seek professional help. And we need to say that it is okay to say that things are not okay, because that is the beginning of seeking help.
Alright. Mtu akitaka kuwasiliana na wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana pale Roslyn Riviera Mall. That is second floor, room 210. I'm called Iremia Wellness Psychotherapy Services. Hapo tuna deal with mental health and issues to do with marriage, issues to do with young people. My number is 0724 583 804. Utakuta hata kama hutanipata, we are three of us and we are professionals in what we do.
Okay. Haya, na asante sana kwa kuja. Asante sana pia kwa kutumia muda wako na you're taking your time off kuja kuzungumza na sisi. We don't take that for granted. Tunasema asante na hopefully tukutane tena next week so that tuweze kuzungumzia mambo mengine. Kuna mtu swali ndio inaingia sahii anasema ati, "How many times should I forgive my partner? Juu nimesamea mara mingi na anashinda amerudia yale yale makosa na wale wale watu. Nimechoka, hata hisia zangu kwake ziliisha." We don't have time to really talk about that, so maybe hii tutaiweka kwa makabrasha and we will start with this question next week.
Time for that.
Ukiregea. Sawa sawa. Thank you for coming. Have a lovely afternoon ahead na uwe na mwezi wako uanze vizuri.
Asante nyinyi pia na mbarikiwe.
Asante sana.
Asante.
Haya, Jafe.
Yo.
Nafikiri ndo hivyo, ni wakati wa kukunja jamvi na kuondoka studio.
Tunakunja.
Ah, it's been dope, man.
Been fun.
Ah, imekuwa nzuri, imekuwa nzuri. Sasa kesho ni Friday.
Fun Friday.
Fun Friday.
Yeah.
Ilivyo ada, tutakuwa tunakutana hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tupige pepeta iwake ilivyo ada yetu. Na show of course naitwa Mchikicho na mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jafe.
Una la kulala nacho ama hauna?
Wewe ni wewe, usiogope kuwa wewe.
Nzuri, nzuri. Na kutoka kwangu and team, entire team Mchikicho desk, tunakupenda sana kwa kusikiza, tunakupenda sana silent listener, umechangia mada, umeandika moja mbili, tunakupenda sana sana sana. Tukutane kesho, same place, same time, same dial. From sisi tunasema bye.